Hello friends, ni matumaini yangu mko poa kabisa na karibuni tena bwana. Leo katika Fashion Police tuko na Elizabeth Michael na tuko naye kwa sababu ameachia picha mpya, alafu picha zenyewe ni kali ile kinoma. Of course tumezoea kumuona Eliza akiwa anaua sana katika swala zima la fashion, yaani ni mtu hatari asikwambie mtu, na mara nyingi Eliza akivaaga waga anahakikisha anatokelezea classic baby. Sasa leo acha tuangalie jinsi ambavyo Elizabeth anajua jinsi ya kupangilia mavazi yake, lakini achilia mbali tu kupangilia, kuna mabadiliko kwenye umbo lake. Ume notice that? Sasa leo tutauona umuhimu wa Uturuki. Of course kwenda Uturuki sio dhambi jamani, si mnajua eh? Na naona kuna baadhi ya watu wakiambiwaga kwamba wamekwenda Uturuki wanakasirika na nini, lakini hii sio kwa dada yetu Eliza, yani hajali wala nini, na mseme msemavyo mtajua wenyewe, lakini yeye ndio ameshapata tena muonekano bomba. Na kikubwa mimi ninachodhani huenda dada yetu Eliza ama Lulu atakuwa amefanya hivi ama kutengeneza kashepu kake ili aweze kutangaza nguo zake vizuri. Si unaona anavyovaa hizo nguo ni kama mdoli, wewe hatari. So hayo ni magauni ambayo anaya advertise katika duka lake la Drip by Liz, na kama unavyoona ukiwa huna kitambi jinsi ambavyo gauni inakukaa vizuri. And I hope hapo pia atakuwa ameongezea na body shaper. So hii ndio inanifanya niamini kwamba okay, sorry, kumbe Eliza alikuwa na malengo makubwa tu kuweza kuhakikisha shepu yake inakuwa vizuri, na ukiangalia katika kila outfit kiukweli anapendeza sana. Si mnaona nyi wenyewe jamani eh? Sio maneno ya kuambiwa, ni maneno ambayo mnapata na ushahidi hapa hapa kwamba Eliza umbo lake limekaa pambe hatari. Sasa Eliza mnamuona mwili huu na yuko na watoto wawili. Sawa, eh? Zile tetesi za kwamba amekwenda Uturuki ni kweli, hata sisi tunazisikia, au sio bwana? Na yeye mwenyewe watu wakicomment katika page yake kumwambia kwamba amekwenda Uturuki na nini, huaga hakatai kwamba amekwenda Uturuki. Sana sana tu anawahamasisha watu watafute hela. Sasa mimi nikapata wazo, nikaona hebu ngoja kwanza. Juzi nimeona kitu ambacho kimeniacha hoi kidogo. Mwanadada Ruby ambaye naye pia ameingia kwenye mgogoro siku za hivi karibuni baada ya kumwattack mume wa Elizabeth Michael, lakini mimi sikufocus na masuala hayo, nilifocus na ule mwili wa Ruby baada na yeye kuzaa watoto wawili. Sasa mimi nataka tumwangalie Ruby jinsi ambavyo mwili wake upo hata tu baada ya kuweza kupata watoto wawili. Huyu hapa ni Ruby, ni mama watoto wawili, na hili ndio tumbo lake, hajaenda Uturuki jamani. Hii dunia haiko fair kabisa. Yaani mtu anaumba utafikiria ni kakigoli ka miaka 13 kweli jamani. Wakati kuna wengine huku baada ya kujifungua tunahangaika na vitambi mning'inio mpaka leo, afu kuna wenzetu matumbo yao yamekaza yako tight ile kinoma. Huyu ni Ruby na hapa ni baada ya kuzaa watoto wawili amepata huu muonekano. Jamani, hey. Kwa nini wasitupe siri za mafanikio zao jamani? Wanafanya nini? Ruby, what you doing girl? Hebu tuambieni na sisi tujue, tupunguze hivi vitambi mning'inio huku mtaani, maana nahisi vinawakera watu hivi.
Lakini pia tunaishukuru serikali yetu ya awamu ya tano inaongozwa na chini yetu Rais Samia Suluhu, lakini pia na
Okay, so huyo ni Ruby na hapo tulikuwa tunaangalia, tunafanya tathmini ya watoto wawili pamoja na tumbo. Hana tumbo, hana nyama uzembe, hana love handles. Yani kiufupi ni kwamba yuko perfect. Sasa tukirudi kwa Eliza ama okay, tuanze tu kwanza kwa Nandy tukaangalie, kwa sababu Nandy ndio mtoto wake wa kwanza yule. Baada ya harusi yake hii mtoto akafata. Okay, sasa mimi nataka tujaribu kuangalia kama tutapata picha ambayo inatuonesha vizuri kabisa tumbo la Nandy, na huyo ndio Nandy baada ya kupata watoto wawili. Unajua tena ule mwili wa kuridhika, ule unapendwa vizuri, una familia nzuri, lazima kamwili kaongezeke. Sasa mimi naamini kina dada wengi, kina mama wengi wanaojifungua miili yetu inakuwaga kama wa Nandy ulivyo hapo, na ninaamini kabisa kwamba ana struggle kuweza kuhakikisha anakuwa na kiuno nyigu kama ambavyo kiko pichani hapo. Of course kwenye hii picha hapa lazima kidogo ukaze tumbo Ili picha itokeleze vizuri, au sio? Lakini kwenye upande wa kujimaintain anajitahidi. Mimi Nandy namkubali sana kwenye ngozi na mambo mengine, lakini bado kidogo kwenye tumbo anajitahidi na anajitahidi kweli kweli, kwa sababu ukiangalia hii picha hapo utagundua mule ndani ameweka zile body shaper, yes, ya kwa ajili ya kushepu ka mwili kake ili kawe na muonekano mzuri. Hii imekuwa tofauti kidogo kwa sababu wenzetu akina Ruby wako vile vile yani, unaelewa eh? Lakini kina Eliza wao wameamua kuchimba zao Uturuki. Hayo ndio tunayoyasikia jamani, na yeye hajawahi kukanusha. Sasa hapo hatuwezi kusema hajaenda Uturuki wakati hajawahi kukanusha. Kila hata Shilole huwaga anamwambia kwamba nataka unipeleke kwenye chimbo lako, sio? Lakini Nandy yeye mambo ya visu kukaa under knife akaona no, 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 I'm good, thank you. So ameamua kubaki na mwili wake, na pengine unaweza ukarudi kama ulivyokuwa, lakini in natural way, sio kwenda under knives, kwa sababu sometimes jamani, hivi vitu vinatisha nyie. Mimi mwenyewe watu ambao wanaenda chini ya kisu kiukweli nawapa heko, kwa sababu si kitu rahisi, si kitu easy, ni kitu cha kujitoa muhanga kwelikweli. Maanake huko kwenye operations wanasemaga una sign kabisa kwamba lolote likitokea umekubali we mwenyewe, au sio? Sasa hapo ukiangalia tumbo la dada yetu amejitahidi kulibana, lakini bado tunaliona kwa mbali, ila sio mbaya. Hii ni alama nzuri sana kwamba umeleta kiumbe duniani na kiumbe chenyewe unakipenda hatari. So mambo ya kwenda under knife, so kweli bana. Bad Girl Riri tayari ameshapata mtoto wa pili, mnajua eh? Na Bad Girl Riri mnamuona mwili wake baada ya kujifungua, mwili umeongezeka, lakini hana matarajio aina yoyote kuhakikisha anapata kale ka flat tummy, yani yeye yuko zake kama Nandy, naona eh? Na naona sasa hivi wale watu wa miaka 89 90 hapa 93 94 wengi sasa hivi ndio wanaleta viumbe duniani. Inawezekana huu ndio upepo wenu jamani, so changamkeni. So Bad Girl Riri hii ilikuwa ni mtoto wake wa kwanza ama Rihanna, na mtoto wake wa pili, yes, ndio huyo hapa ambaye wamemuintroduce juzi. Uzuri wa wenzetu bwana, wanapostigi katoto kakiwa kadogo, hawajali wala nini, sio kama Bongo mpaka mtoto akomae sura ndio wamweke mtandaoni. Lakini huyu ni mtoto wa pili wa Rihanna, naye anaonekana amefanana kweli kweli na mama yake, na kama unavyoweza kuona hapo pichani, huyo ni ASAP akiwa na mtoto wake, wamependeza wenyewe. So Riri naye ameshusha mtoto wa pili. Sasa tunasubiri tuone picha za tumbo. Yes, ndio huyo hapa ambaye wamemuintroduce juzi. Uzuri wa wenzetu bwana, wanapostigi katoto kakiwa kadogo, hawajali wala nini, sio kama Bongo mpaka mtoto akomae sura ndio wamweke mtandaoni. Lakini huyu ni mtoto wa pili wa Rihanna, naye anaonekana amefanana kweli kweli na mama yake, na kama unavyoweza kuona hapo pichani, huyo ni ASAP akiwa na mtoto wake, wamependeza wenyewe. So Riri naye ameshusha mtoto wa pili. Sasa tunasubiri tuone picha za tumbo.